Jambo la pili, uwezo wa kushawishi umejengwa katika msingi wa conflict management. Yani lugha rahisi ningesema ni management ya utatuzi wa migogoro, itakuwa maneno mengi, lakini uwezo wako wa kutatua changamoto, unaweza kuita changamoto, unaweza kusema ni migogoro. Unajua watu huwa tunahitilafiana kwa sababu ya migogoro. Sasa uwezo wako wa kutatua migogoro, huyu anataka kugombana na huyu, kauliza kwani jamani ni nini tatizo? Anasema huyu bwana amechukua andazi langu na andazi ni hilo hilo, na unajua hapa tutapiga pasi ndefu mpaka jioni kwa mfano. Anasema asikiliza, andazi hili linaweza likakatwa nusu, wewe ukapata na mwenzako akapata, halafu mkakubaliana. Halafu jamaa wanatazamana pale, wanajiona kabisa walikuwa wanaelekea katika hali ya ujinga, basi wanaamua wanakata andazi lile, huyu anapata, huyu amepata. Wanasema next time tukigombana tutamuona jamaa. Tulitaka tutiane ngumi hapa, lakini alipokuja akatupiga maneno hivi. Ndio uwezo wa kushawishi. Uwezo wa kushawishi kama kiongozi lazima uwe umejengwa katika msingi huo wa utatuzi wa migogoro. Eneo la tatu ni sasa, ila kwanza sema ni utatuzi wa migogoro. Utatuzi wa migogoro. Sasa eneo la tatu ni problem solving. Lazima uweze kutatua matatizo ya watu, kutatua matatizo. Umefika hapa watu maji hawana. Sasa unajua ili uwashawishi lazima uwe na uwezo wa kutatua kero, changamoto zao na matatizo. Watu umefika hapa hawana maji, na wewe ni kiongozi wao. Hautaki wewe kuwa sehemu ya mahuzuniko na manunguniko yao. Unatakiwa kuwa sehemu ya suluhisho lao, sehemu ya jawabu lao la kutokuwa na maji hapa. Lete jawabu. Kwa hiyo unaweza kuuliza kwa nini maji hayapo tangu mwanzo? Yaliwahi kuwepo maji hapa? Wanasema maji yalipata kuwepo. Aha, sasa kwa nini maji hakuna? Halafu anakueleza bwana, mwanzoni kulikuwa kuna bomba la zamani, unanielewa? Baadaye wakaja wakabadilisha mabomba mapya. Yale mabomba mapya watu wote hawajaunganishiwa. Halafu unauliza, kwa hiyo ili watu waunganishiwe maji kwenye bomba jipya ambalo pia nasikia lina pressure kubwa, si ndio? Inakuwaje? Sasa bwana, hapa kumbe kuna longolongo. Sasa wewe kama kiongozi sema niachieni mimi hilo. Unaondoka faster, unaingia DAWASA, unaweza bwana, kuna sehemu kule bomba limepita lakini watu hawajaunganishiwa, utaratibu ukoje? Unajua wakati mwingine ni kwenda kufika tu mahali kwenye ofisi ya mtu na kumwambia jambo, hilo mbona dogo, hebu mafundi naomba kwanza hii saa 5, hebu fulani na fulani na fulani, hebu nendeni na kiongozi kule mkafanye kwanza survey kuangalia kama katika bomba kubwa unaweza tukafikisha maji kutumia mtandao ule wa zamani. Unarudi unaambia wananchi wawili watatu vijana pale, haya tunakwenda kwenye survey, wanafanya survey, wanakuta bomba kubwa liko hapa, muundo mbinu wa zamani haujaharibika, ni kiasi cha kuchepusha, kuchimba kidogo mita kadhaa, wanaunganisha maji, maji yanatoka. Ukirudi siku nyingine unasema, bwana bwana bwana, ikitokea shida muone fulani bwana, ikitokea shida muone fulani, atatatua tu. Sasa unagundua ushawishi sio bla bla, ni derivation, inaletelezwa na mambo matatu unapotaka kushawishi watu kama kiongozi. Nimesema mwanzo lazima kuwe kuna vision, maono. Lakini mbili, tunazungumzia maono. Mbili ni ushawishi. Sasa ili ushawishi iko misingi, ndio nimekutajia misingi mitatu kwa maana ya interpersonal communication, uwezo wako wa kuwasiliana kwa mahususi na kwa mafanikio kati yako na wengine. Mbili, conflict management, utatuzi wa migogoro, na tatu, problem solving kwa maana ya utatuzi wa kero mbalimbali.